Habari mabibi na mabwana, hii ni Simamia TV, lakini huu ni mdahalo wa wadau ambao unafanyika katika ukumbi wa Alpha hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Wadau wa Ngara wanakusanyika hapa kwa ajili ya kujadili maendeleo ya Ngara, ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Tunafunga mwaka kwa mdahalo tukijadili mambo ambayo yanaijenga Ngara ya leo na Ngara mpya. Basi kwa majina yangu naitwa Anko G, ndiye nitakaye kuendeshea kipindi hiki ama mdahalo huu, ambapo mdahalo huu umepewa nguvu ama umedhaminiwa na ofisi ya mbunge wa jimbo la Ngara ambaye yuko madarakani kwa sasa. Lakini pia tuna Ngara Avocado Garden ambao hawa ni wazalishaji wa miche ya parachichi na wanapatikana kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, na tuna ofisi ya diwani wa kata ya Kabanga ambayo ni kata hii ambapo mdahalo huu unafanyika siku ya leo, nikimaanisha diwani madarakani kwa sasa. Lakini pia tunao Bilomo TV, hawa pia wamedhamini shughuli hii na wako live katika mdahalo siku ya leo. Kwa hiyo mdahalo huu unaonekana kupitia Simamia TV pamoja na Bilomo TV ambao pia wamedhamini, ni miongoni mwa wadhamini. Tunao Victory English Medium Primary School, hawa wanapatikana wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Bila kusahau safari hii wao wanahusika na masuala mazima ya usafiri wa anga, usafiri wa majini, usafiri wa ardhi, lakini pia wanahusika na masuala mazima ya malazi, kwa maana ya ukihitaji hotel, ukihitaji sehemu ya kulala, basi wanawacheki kwenye website yao. Na ningependa tu mabibi na mabwana ambao mmekuja kushiriki katika mdahalo huu siku ya leo muweze kutumia lugha ya staha, msitumie lugha ya matusi wala lugha yenye kuudhi, isipokuwa kupitia mdahalo huu tutumie lugha ya kistaarabu, ili mradi tu tuijenge Ngara. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Anko G ambaye nitakuendeshea mdahalo huu ama kipindi hiki tukiwa mubashara kabisa kupitia Simamia TV. Na kwa kuanza, mabibi na mabwana ambao mpo ukumbini, kama uko tayari kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuanza mdahalo huu, ni vyema ukanyosha mkono ili uweze kusogea hapa mbele, kwa sababu kila ambaye atachangia basi atakuja hapa mbele niliposimama, atachukua mic na kuweza kushiriki. Lakini nikiwa bado naendelea kuongea, mtazamaji, naona kuna mzee wangu hapa ambaye yuko tayari, atakuja hapa, atajitambulisha, na baada ya kujitambulisha ataenda moja kwa moja ni hoja gani ambazo ameziandaa siku ya leo kwa ajili ya kuijenga Ngara. Karibu mzee wangu. Utaitazama kamera ili uweze kuonekana vizuri, kisha utaendelea na mada.
Asante mwandishi wa habari kwa kunipa nafasi ya leo katika mdahalo huu. Kwa majina ninaitwa Joseph Balindie, mkazi wa Ngara na kata ya Kabanga hii. Mimi ni mwenyeji, nakaa hapa Kabanga. Tunapojadili masuala ya Ngara au maendeleo ya Ngara, tunataka Ngara yetu itoke hapa ilipo isogee mbele zaidi. Hoja zangu za msingi katika mdahalo wa leo, taanza na swala la idara ya afya. Tunapozungumza idara ya afya, idara ya afya ina mambo mengi, lakini pia na mapungufu mengi ambayo kama serikali walitakiwa au wanatakiwa kuyasimamia ili Ngara iweze kutoka hapa ilipo na isonge mbele, kwa sababu mazingira yetu ni magumu. Maendeleo tunayosema tunahitaji na maendeleo ya mtu wa chini, yaani chini kabisa kule vijijini, aweze kuyaona, afaulu na afurahie sana maendeleo. Eneo la kwanza ni katika idara ya afya kama nilivyosema.
Swala la madawa kwenye hospitali zetu ni shida. Mwananchi wa kawaida anashindwa kupata huduma za madawa kwa sababu bei zake ni ghali. Matibabu yaliyopo katika zahanati zetu, vituo vya afya, hata cha Mabawe, kituo cha Mabawe, huduma sio nzuri. Gharama zimepanda, vipimo vimepanda, dawa zimepanda na huduma zake sio nzuri za kuridhisha. Kwa kama Wanangara tunahitaji kutoka hapa tulipo kwenye idara ya afya ili wananchi wa vijijini wakaweze kufurahia maendeleo ya mwaka 2024. Upande wa elimu, elimu yetu siwezi kusema ni mbaya sana, lakini pia sio nzuri sana, kwa sababu elimu ya msingi inakutana na changamoto nyingi. Madarasa katika vijiji mbalimbali katika wilaya ya Ngara hayafai hata kukaa, hayafai kufundishia. Madarasa mengine yametoboka mabati, yanavuja. Ndani ya madarasa vumbi ni hatari, kule ndani wanapikia ugali au wanawasha mkaa mle ndani, yani ni vumbi. Kwa mazingira hayo bado kwenye idara ya elimu hatujaweza kutoboa, hatujafika pazuri. Lakini pia hata walimu hawapo wa kutosha. Kuna shida ya walimu, tukiwa na shida ya walimu, elimu haijaenda vizuri, madarasa ni hafifu na mitihani yenyewe inasuasua. Kwa upande wa elimu kuna changamoto nyingi ambazo serikali inapaswa kuchukulia masuala ya elimu kuwa ni msingi. Maana tunapoandaa watoto tunakwenda kuwaandaa kipindi cha mitihani, lakini huku chini hatujawaandaa vizuri. Lugha inayotumika ni Kiswahili, lakini kutoka shule ya msingi kwenda sekondari wanakutana na lugha ya Kiingereza ambayo watoto wengi hukimbia madarasa haya ya form 1 kwa sababu lugha ni changamoto kwao. Watoto wakifanya hivyo wanaonekana watoto wanatoroka kwa sababu ya maandalizi yake kuwa sio mazuri. Tunawaandaa watoto kwenye mitihani, yaani kama unaandaa ng'ombe siku ya kwenda mnadani, lakini akiwa chini kama hajaenda mnadani anajichukulia mwenyewe atakapoweza kujua. Kwa hiyo serikali, naomba serikali iweke watumishi, iajiri walimu, iweke mazingira mazuri ya madarasa, wajenge madarasa pale kulikuwa na mapungufu waweze kukarabati vizuri. Tukishakuwa hapo tutakuwa tumekwenda. Kwa mfano, ukienda shule ya msingi Nyamisimu, madarasa mabati yote yametoboka, hayapaswi kuendelea kuwa madarasa. Ukienda Ngundusi unakutana na hivyo. Ukienda shule ya msingi Mruhukumbo ya chini, mazingira ni hayo hayo, watu madarasa ni hafifu. Lakini hapa ni kwa sababu Kabanga haya madarasa tumeyatembelea. Lakini ukienda vijiji vingine vyote ndani ya wilaya ya Ngara, ziko shule nyingi hazina walimu, ziko shule nyingi madarasa bado watu wanakaa chini, ziko shule nyingi hazina walimu wa kutosha. Tunaposema maendeleo, tunataka na mtoto aliyeko chini kule chini aone kweli serikali imeleta maendeleo, sio maendeleo ya watu wachache ambao wako mijini na wenye uwezo ambao ndio wanaona maendeleo, wakati watu wa chini huku vijijini hawayaoni maendeleo. Na ishauri serikali iongeze jitihada ya kuajiri walimu, iboreshe madarasa, iandae misingi vizuri ya kufundishia. Hapo tutakuwa tumekwenda vizuri. Madarasa kama hayo niliyoyataja na maeneo mengine ni changamoto. Lakini vipo hoja ya maji. Serikali wamekuwa wakisema maendeleo ya maji, lakini maji hakuna. Mimi nasema kama mdau, maendeleo hakuna ya maji. Hata Ngara mjini ambapo ndiko mkuu wa wilaya anapokaa, ambapo mkurugenzi anakaa pale, maji hakuna, maji ni hafifu. Sasa ukija Kabanga yako hapa, maji ni tatizo. Viko vijiji ambavyo mbunge aliahidi maji, kwa mfano Ibuga, Juligwa na maeneo mengine, lakini hata Kabanga kwenyewe, Kabanga mjini maji hakuna, hayatoshi. Sasa tunaposema maendeleo hayatuasemi mjini tu, Tunataka na watu wa vijijini washuhudie maji. Sehemu nyingine maji yamaliza wiki nzima hakuna maji, kwa mwezi yanatoka mara moja. Lakini pia zinatokea bili za maji, wale watu kutumia bili, mtu hajatumia maji mwezi mzima, halafu anaandikiwa bili ya maji kubwa. Hili ni jambo ambalo ni shauri serikali kwamba nalo ingeliangalia vizuri, ahadi zao za maji zikatekelezwe kwa wananchi. Wananchi wa Ibuga bado wanatazama hayo maji, miaka 5 imekwenda kuisha, hakuna ahadi hata ya maji yaweza kutimia. Julingo hakuna maji, Ngara mjini maji ni shida. Sasa kesho tunasema oh, maji jamani, maji ni furu, hakuna maji. Mimi kama mdau nimefanya utafiti wangu, kwa kweli tuna shida ya maji. Hoja ya mazao, wilaya ya Ngara tuna shida ya soko la mazao. Mimi ni mkulima, tunapolima leo mazao yetu mahindi tunanunua kwa bei kubwa ya kwenda mbegu ya kwenda kupanda, lakini anapokuwa ameiva tunakwenda kuvuna, mtu anakuja kununua anakuambia shilingi 200, shilingi 300. Bidhaa za wakulima hazina bei, lakini bidhaa za viwandani zimepanda bei. Ukiangalia bati ina bei ya juu, simenti ina bei ya juu, misumari ina bei ya juu, nondo zina bei ya juu, hata sukari. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali ikaangalia hivi vitu, ikawasaidia wakulima wadogo kuwa na bei ambayo ni rafiki. Maendeleo yanapozungumzwa, hata mtu wa chini aweze kuyaona maendeleo. Mazao ya kahawa bado bei haijakaa vizuri, lakini bado watu wanahitaji miche ya kupanda. Hii hoja ya kilimo, ndugu zangu, watu ndio hoja kwenye mdahalo huu tunahitaji kuyaona. Ngara yetu bado inahitaji maendeleo makubwa. Kuna kata ambazo hata ukienda kuangalia mazingira ni magumu, barabara ni mbovu, barabara hazifai kupita, lakini unawaambia maendeleo Ngara yako vizuri. Tunapofanya kutafuta maendeleo mazuri, hebu tuangalie sisi wenyewe. Kwa kuna hoja nyingine, hoja ya vijiji. Vijiji vyetu vingi toka uhuru tumepata uhuru, lakini havina ofisi za vijiji, ofisi za kufanyia kazi. Bado watu wanatumia mastoo yaliyojengwa na wakoloni kwa ajili ya kuweka mazao. Bado watu wanatumia ofisi za chama kama ni ofisi zao za watendaji wa vijiji. Ufanisi wa kiutendaji unakuwa ni mdogo, kwa sababu huyu kiongozi wa chama yuko ndani. Sasa mtendaji naye amekaa mle, mtendaji anapata shida kwamba hana uhuru wa ofisi ile. Kila siku, kila mwezi anakuwa na waza chama kitamtoa, chama kitafanya hivi. Kwa hiyo naishauri serikali kwamba wajenge ofisi za vijiji, ofisi za watendaji wafanye kazi kwa amani. Hata diwani akiwa labda amekwenda pale, mimi naenda kwenye ofisi yangu ya kijiji, anakutana na wananchi wake, sio wananchi wa chama. Kuna vijiji ambavyo kwa mfano Murugwanza toka wamepata uhuru hawajawahi kupata ofisi ya kijiji. Ukija Ibuga hakuna ofisi ya kijiji. Unaenda vijiji vya Nyanzali na mazingira mengine huko Bushubi hawana ofisi za vijiji, wanatumia majengo ya chama, na wengine hawana majengo ya chama, wanatumia shule za watu binafsi au wanatumia majengo ya watu binafsi. Kwa hiyo naishauri serikali kuweka miundombinu mizuri ya kiutendaji, kuwawekea mazingira mazuri watendaji wa vijiji na kata waweze kufanya kazi zao kwa amani, wakiwa na uhuru katika ofisi zao. Serikali tunapotaka maendeleo, maendeleo tunataka yafike mpaka chini, si kwa watu wafanyakazi wa serikali wala watu walio na pesa, watu wa chini wayaone maendeleo. Watu wanakosa wanaangalia kwa maendeleo ya kuambiwa wakati kwamba haya maendeleo ya kushinikizwa. Maana yake kama angelikuwa na maendeleo mazuri wangelikuwa wanajiambia kwamba kweli tuna maendeleo. Maana yake mabarabara ni mabovu, nimesema madarasa ni mabovu, vyuo vya shule za misingi vingine ni vibovu, havifai kutumiwa. Hata masekondari na Misindu bado hiyo shule ina shida. Kuna jengo moja ukienda mbaya unaweza ukaangukiwa na ukuta, jengo limeinama, lakini jengo la serikali ile sekondari ya Nyamisindu kwa hiyo ina shida. Kwa mazingira haya, naishauri serikali Iangalie mazingira ambayo yanaweza kuwafanya wananchi washawishike kuona maendeleo yao wanayosema yako vizuri. Kuna swala la kimaadili. Serikali imeacha watu wakafanya mambo yao, wakafanya vitu vyao wanavyovitaka, wanafanya vitu vya aibu. Watu makampuni mengine yanaajiri watu ambao mavazi yao wanavaa nguo ambazo zinatupeleka nje ya maadili, nguo ambazo hazifai. Kuna nguo za kazi na nguo za mitaani. Watu wamejikita kwenye vikundi vya kamari, watu wamejikita kwenye vikundi vya kuvuta bangi, watu wamejikita vikundi vya ujambazi na wizi. Serikali haiangalii, wananchi wanalala hawana amani, watu wanahangaika usiku na mchana, watu wanaibiwa, wananyang'anywa, lakini serikali inasema tuna ulinzi wa kutosha, kuna maeneo ya kutosha. Masuala haya serikali ipige marufuku mavazi yasiyostahili, tabia zisizostahili za mavazi na vitu ambavyo sio rafiki kwa jamii. Serikali yetu ni sikivu, na kama ni sikivu, watu ambao hawana wanavaa mavazi yasiyokuwa na heshima, serikali ichukue hatua. Lugha zisizo za staha, serikali ichukue hatua. Ndipo tukapoweza kusema tunaendelea tukiwa na watoto wetu wamelelewa vizuri, wamevalishwa mavazi mazuri, wameheshimishwa na lugha zao na mienendo yao inatustahili. Lakini tukiacha watu wavuta bangi, tukaacha wakucheza kamari, pool na vitu vingine, muda wa kazi, na watu wasifanye kazi wakaenda kwenye hivyo, hatutapata maendeleo. Baada ya kusema machache, niwashukuru sana kwenye mdahalo huu na Mungu awabariki sana.
Lakini mzee, usiondoke kwanza. Kwenye swala la maadili hapo umezungumzia swala la mavazi. Kuna watu ambao wanafanya biashara za burudani, mfano kama baa, club na vitu vingine kama hivyo. Mavazi yao yanajulikana na tumekuwa tukishuhudia mavazi yale hawayavai tu eneo la kazi, kwa sababu tunajua kwamba hata kwenye kazi za ofisini na sehemu nyingine kuna mavazi yake ya kuvaa mtu akiwa kazini ambayo mtu hawezi kuyatumia zaidi mtaani. Sasa kwa hawa watu wa burudani, umesema serikali iweze kuliingilia kati. Unadhani ni kitu gani serikali ifanye ili pia hawa biashara zao ziendelee kufanyika?
Ninachoweza kuweza kuishauri serikali, serikali iweke taratibu. Nguo za kazini kama ni hotelini zibaki za hotelini, nguo za mitaani ziwe ni nguo za heshima. Kwa mfano, nguo zilizo juu ya magoti, ukitembea nao barabarani, zile nguo ziko kwenye miji kama Dar es Salaam, lakini kwa kwetu Kabanga na maeneo mengine, ukienda Rulenge na maeneo mengine, tunapaswa kuvaa nguo za heshima. Au hizo idara au ofisi zinazoonyesha watu kuvaa uchi, serikali zipige marufuku na iwafungie, maanake wamepoteza sifa ya maadili ya Watanzania. Watanzania hatujafika kwenda uchi. Watanzania tuna nguo zetu za heshima zinazotustahili, na watoto wetu wa kike wanapata kujitambua kwamba wamezaliwa na wazazi, wamezaliwa na watu, wanaishi na watu. Serikali na tafadhali, tafadhali serikali ichukue kwa hatua kwa mavazi yasiyoweza kustahili, yasiyofaa. Yako na mavazi ambayo kwa mfano, mtu amevaa nguo inayopita juu ya magoti, alafu akutana na mtu amevuta bangi, afanye atakalolifanya, kesho unaenda mahakamani kwamba umebaka, kwa hiyo utaenda mahakamani kwamba nimevamiwa. Umetangaza biashara, umetangaza vita, na serikali hiyo inapaswa kuiacha, maanake amejipeleka mwenyewe, hata fisi wakuvamie. Serikali imeshindwa kuchukua hatua kwa watu wanaovaa uchi. Wasichana wetu wanavaa uchi, hata watoto wetu wa kiume wanavaa nguo za makalio yanaonyesha, wanavaa chupi nyingine zimeoza hazifuliwi, halafu mavazi wanaonyesha machuki zao. Serikali ichukue hatua. Tabia za kupoteza nidhamu, heshima wa Tanzania, tutafika wavae nguo zinazowaheshimisha. Asanteni sana.
Huyo ni mshiriki wetu wa kwanza kabisa ambaye ametufungulia mdahalo wetu, Na kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Uncle G ambaye nakuongozea mdahalo huu siku ya leo kutokea hapa ukumbi wa Alpha Hotel uliopo Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tukio hili limewezeshwa na wadhamini ambao ni ofisi ya mbunge wa jimbo la Ngara ambaye yuko madarakani kwa sasa, amewezesha shughuli hii. Lakini Ngara Avocado Garden, hawa wanapatikana Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, wanajihusisha na uzalishaji wa miche ya parachichi, kwa maana ya miche ya kisasa kabisa. Ukifika pale kwao, basi wanakuhudumia vizuri kabisa. Lakini pia tunayo ofisi ya diwani wa Kabanga, diwani ambaye yupo kwa sasa diwani Hafidh Abdalla ambaye amewezesha shughuli hii, yuko miongoni mwa wadhamini, na mdahalo huu unaruka mubashara kabisa kutokea katani kwake. Tunao wadhamini wengine ambao ni Milomo TV, na wao pia wako mubashara kwenye tukio hili, tuko nao mubashara kabisa wakati huu. Niwashukuru sana pia hao waandishi wa habari wenzetu ambao wako hapa kutoka chombo hicho ambacho kimetudhamini. Lakini pia tunao Victory English Medium Pre and Primary School. Hawa wanapatikana Biharamulo, ambao tunaelekea Januari. Unaweza ukafika pale na kuweza kumpeleka mtoto wako kama ni kuanza darasa la kwanza, kuanza chekechea, pale basi unampeleka mtoto wako anapata elimu yake nzuri kabisa. Ni shule ambayo inatoa elimu nzuri, uweze kumfikisha mtoto wako. Na nadhani hata wewe ambaye unaishi katika wilaya ya Ngara, Biharamulo ni karibu, unaweza ukampeleka mtoto wako na akapata elimu nzuri kabisa. Niwashukuru Victory English Medium Pre and Primary School. Lakini pia tunao safari hii, hawa wanahusika na masuala mazima ya usafirishaji ama usafiri. Kama unahitaji kusafiri kwenda nchi mbalimbali kwa kutumia usafiri wa anga, kwa kutumia usafiri wa majini, kwa kutumia usafiri wa ardhini, wao wanahakikisha wanakusafirisha na kwenda unapohitaji, tena kwa gharama nafuu kabisa. Lakini kama unahitaji masuala ya hoteli, unahitaji sehemu ya kulala, basi hayo mambo pia wao wanayamaliza. Ni kuingia kwenye website yao safarihii.com. Na niwakumbushe tu kwamba kwa wewe ambao hujafika kwenye ukumbi wetu wa hapa Alpha, unaweza kushiriki kwenye mdahalo wetu kupitia WhatsApp namba 0748 62 20 22. Kwa hiyo unaweza ukakaribia hapa. Sasa tunaendelea kuwakaribisha washirika ambao mnaendelea kuingia ukumbini, lakini wakati huu pia niweze kumkaribisha mtu mwingine ambaye yuko tayari kwa ajili ya kushiriki mdahalo huu. Karibu. Karibu sana, ujitambulishe kwa majina na uende moja kwa moja kwenye hoja ambazo umeziandaa kwa ajili ya kuijenga Ngara ya leo na Ngara mpya.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Alex Kanyamahele Thomas, pia ni mwenyekiti wa vijana kutoka kata ya Mganza, tarafa ya Msagamba, wilaya ya Ngara. Awali ya yote, ndugu mtangazaji, naomba nikushukuru, pia niwashukuru waliofanikisha kuandaa kipindi hiki ambacho tunaenda kuongea kile ambacho tumekiandaa cha kuijenga Ngara yetu. Ndugu mtangazaji, Ngara yetu ina fursa nyingi, na katika fursa hiyo ni kwamba sisi vijana tumejikuta tumeshindwa kutumia hizo fursa zetu ambazo zinatuzunguka katika mazingira yetu, na kujikuta tunalaumu viongozi ambao wako madarakani kwamba hawatujali, hatuajiriwi, ili hali uhalisia kwamba wote hatuwezi kuajiriwa kwa wakati mmoja. Kwanza, wilaya yetu ya Ngara ni wilaya ambayo imebarikiwa kuwa na ardhi yenye rutuba, ambapo tunapoenda kuanzisha kilimo, hasa kilimo cha maharage, kilimo cha mahindi, ardhi yetu inastahimili sana. Changamoto ambayo tumejikuta sisi vijana imetufesi mpaka sasa hivi tumeshindwa kuweza kuhimili kilimo hicho. Vijana tumejikuta tukitaka kupata maisha rahisi ambayo sio ya kufanya kazi, hasa yale ya kushinda vijiweni, kutafuta apu za kubeti, tukiamini kwamba tutapata mafanikio katika njia ya kubeti. Pia vijana tumejikuta tukiwa ni watu wa kuamini njia za bahati nasibu kama kucheza kamari, kushinda tunazurura, kutowasikiliza watu ambao wanatuzidi umri, hasa wazee ambao wana ushauri nasaha, kutofanya kazi kwa bidii. Na njia mojawapo ya kutatua changamoto hizi, moja ni kufanya kazi kwa bidii, kuingia shambani, kuwasikiliza wataalamu wa kilimo, kwenda na wakati wa kilimo, yani majira, tusiende nje ya majira. Pia kutumia fursa nyingine zinazotuzunguka tofauti na hizo za kilimo kama biashara, usafirishaji, nikimaanisha Ngara yetu tunajua usafirishaji mkubwa kwetu ambapo tunatoka vijijini ni bodaboda. Kutumia nafasi hizo katika kujipatia riziki, pia kuanzisha hata kuwa tunasaidia watu kwa huduma za chakula, vinywaji ambavyo vitatuwezesha kujipatia kitega uchumi, tofauti na kukaa tukitarajia kwamba wote tutaajiriwa, kitu ambacho itakuwa ni ngumu wote kuishia kwenye ajira. Mheshimiwa Mwandishi, naamini kwamba Tanzania yetu na Ngara yetu kiujumla, tukitumia fursa hizi, tukachangamkia fursa hizi ambazo zinatopatikana kwa Ngara, itatuwezesha sana, tutainua uchumi wa Ngara na tutainua uchumi wa Tanzania kiujumla, na watu tutaishi kwa amani na hatutakuwa tunalia kwamba uchumi umeyumba, tuna changamoto ya kimaisha. Ikumbukwe Mheshimiwa Mwandishi kwamba hata maandiko yanasema asiyefanya kazi asile. Kama hatutofanya kazi hatutopata chakula. Nikimaanisha tusipopata chakula tutakosa riziki, tutakosa jinsi ya kufanya kazi, hatutokuwa na nguvu, tutakuwa na lawama nyingi. Pia tukirudi katika fursa ya kilimo, naamini nyewe wenyewe ni mashahidi, tumewezeshwa kuanzishiwa kilimo cha kahawa, parachichi ambacho kimekuja kufungua fursa mbalimbali katika wilaya ya Ngara, ambapo wilaya za wenzetu zimetutangulia kuanzisha, na sisi tujikite katika kilimo hiki cha parachichi na kahawa ili kuwezesha uchumi wetu endelevu. Naamini kila kijana au kila mtu akisema awe na uwezo wa kupanda miche 50, miche 50 ya parachichi, miche 50 ya kahawa, tutafika mbali na tutaacha kuwa na lawama na tutatengeneza Ngara yetu endelevu na itakuwa Ngara ya mfano kuliko leo hii, na kila mtu ataifurahia na walio wengi watakuja kuiga katika Ngara yetu. Ushauri wangu na ombi langu, Naamini kila kata kuna maafisa ugani, kuna maafisa mifugo. Hawa watu wamekaa maofisini, wamekaa majumbani kwao, hawasambai kwa wananchi, hawasambai kwa vijana kwenda kutoa elimu ya kilimo, kwenda kutoa elimu ya ufugaji, ambapo watu wanapoenda kulima wanalima nje ya kiwango, wanapanda mazao ambayo hayastahimili maeneo yao. Pia wanapoenda kufuga hawajui wanafuga mifugo gani na ile mifugo inahitaji huduma gani. Kwa mfano, watu huku si tunafuga kuku, kila unapoenda kwenye familia kuna kuku, lakini kuku anaweza katamia mayai 10 akatotoa vifaranga 10 vyote vikafariki kwa sababu ya magonjwa nyemelezi. Na yale magonjwa hatujui yanatokana na nini, kwa sababu hatupati elimu kutoka kwa wataalamu. Ili hali hao wataalamu wakishuka huku wakaja kutusaidia, wakatupa elimu ya mifugo, wakatupa elimu ni jinsi gani tutafute dawa kwa ajili ya kuhimili hawa vifaranga. Nadhani ndugu yangu mwandishi wa habari, tutafika mbali na Ngara yetu itakuwa ya mfano, kila mtu atakuwa mfugaji bora, kila mtu atakuwa mkulima bora. Baada ya hayo, naomba nikushukuru sana kwa nafasi uliyonipa.
Kabla hujaondoka na maswali kama mawili hivi. Umegusia swala la kilimo na ufugaji. Na wewe umesema ni mwenyekiti wa vijana kupitia chama gani?
Chama cha Mapinduzi CCM.
Okay. Sasa upande huo wa kilimo umeshauri vijana kujihusisha na swala zima la kilimo. Je, vipi upande wa uwezeshaji wa serikali kwenye sekta ya kilimo hususan katika swala zima la pembejeo?
Asante sana kwa swala ambalo umeniuliza. Awali ya yote, kwa nafasi hii ulionipa cha mara ya pili kwa swali uliouliza, napenda nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kutoa pembejeo na za kilimo na kwa wakati. Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba Rais anatoa pembejeo za kilimo kwa wakati, ila changamoto ni kwamba zile pembejeo zinapofika kijijini, wale wakulima wanazitumia visivyo kwa sababu hawapati elimu ile pembejeo inatumikaje na ni wakati gani itumike au ni wakati gani situmike. Asante.
Na nina swali lingine pia, upande wa maafisa ugani wamekuwa wakilalamikiwa na wakulima katika wilaya hii ya Ngara kwamba hawawapi ushirikiano wa kutosha, hawafiki kwenye maeneo yao ya kilimo na ufugaji. Nini kifanyike kwa hawa maafisa ugani?
Asante sana kwa swali lako zuri ambalo umenipa. Nahisi huenda ili inakuja kufumbua changamoto ambayo iko ndani ya wilaya ya Ngara, kwa sababu kila kona, kila kata hii changamoto imekuwepo. Mimi nimefika hapa ni mwenyekiti wa vijana, lakini afisa ugani wa kata ya Mganza simfahamu wala yeye anifahamu, na afisa mifugo wa Mganza namuona wakati wa soko kwa ajili ya kuja kupima nyama. Mheshimiwa Kiongozi, ili kutatua changamoto hili, nadhani kila wilaya ina sekta. Kuna sekta ya kilimo na kuna sekta ya mifugo. Sekta ya kilimo kwa wilaya yetu ina uwezo wa kutoa maelekezo na kutoa mamlaka ya hawa maafisa ugani kwenye kata zako, kwenye tarafa zao, kuzunguka kila kijiji, wakutane na wananchi, watoe elimu, wawape maelekezo, ikiwezekana hata wawape maelekezo jinsi ya kutumia mbolea, jinsi ya kupanda, jinsi ya kuvuna na jinsi ya kutunza mazao yao. Nadhani wakifanya hivi, wananchi watajikwamua kiuchumi na wananchi watapata mafanikio mema kuliko kuzidi kukaa nao bila kuwatumia. Hili swala liko kwa sekta maalum ambayo iko katika kila wilaya. Pia ili wakilitumia hata sekta ya mifugo ikasema kwamba wale wataalamu waende kwa wananchi wakafanye kazi nao wafuatilie, so wawaambie, alafu waishie kuambia hatoenda. Nikiangalia kila Tukiangalia kwenye kilimo na mifugo ni kwamba waliwapatia usafiri, wana pikipiki, lakini kinachonishangaza zile pikipiki, ndugu yangu, zinatumika katika aidha kusafirisha mazao yao na familia yao, huwaga hazitumiki katika kuwawezesha wananchi katika kufuatilia mwananchi moja moja amelima katika hali gani, amefuga katika hali gani. Naamini hiki kikifanyika, especially kwa Mganza yangu na tarafa ya Msagamba kiujumla na wilaya ya Ngara, hakuna mwananchi wala kijana atakayekuwa analia umaskini. Pia ikumbukwe kitu kingine nilichokisahau kiongozi, kuna fursa ya ufugaji nyuki. Ngara unayoifahamu, kila kona kuna misitu, ikiwekewa kila kijiji au kila kata watoe elimu ya ufugaji nyuki na kuwapia mbele za Mwenyezi Mungu, umaskini Ngara bye bye. Asante.
Nikushukuru sana, unaweza kwenda kukaa lakini kwa ambao ukumbini hapa sio dhambi kama mtu atarudi kwa mara ya pili, nenda tu kae. Mtazamaji, tunaendelea na mjadala, tunaendelea na mdahalo wetu. Nikukumbushe tu kwamba mdahalo huu unaruka moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa Alpha Hotel Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Na mimi ni Anko G. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, mjadala huu unahusiana na hoja zenye kuijenga Ngara, lakini mdahalo huu unao wadhamini ambao wamewezesha mdahalo huu, nao sio wengine, ni ofisi ya mbunge jimbo la Ngara ambaye yuko madarakani kwa sasa, nikimaanisha Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro amedhamini tukio hili. Na mdhamini mwingine ambaye tuko naye hapa ni Ngara Avocado Garden. Hawa wanapatikana Kabanga katika wilaya hii ya Ngara, na shughuli zao wanajihusisha na swala zima la uzalishaji wa miche ya parachichi, miche ya kisasa kabisa. Lakini pia katika kipindi hiki wametoa ofa kabambe, ukihitaji miche kutoka Ngara Avocado Garden ikifika tu 50 anakuagizia popote ulipo ndani ya wilaya ya Ngara. Lakini kwa wale ambao wako nje ya Ngara pia Ngara Avocado Garden wanasafirisha miche, lakini kwa gharama za usafirishaji mnakubaliana nao, kwa sababu tunaona mara kadhaa wamekuwa wakiagiza miche kwenda Bukoba, miche kwenda Dodoma, kwenda Morogoro na mikoa mingine ya Tanzania pamoja na Kigoma ambao ni majirani na mkoa huu wa Kagera. Tunayo ofisi ya diwani kata ya Kabanga chini ya diwani Hafidh Abdalla, naye pia amewezesha tukio hili, ni miongoni mwa wadhamini. Tunao Bilomo TV. Bilomo TV pia wako mubashara katika tukio hili, licha ya kuwa na wao ni miongoni mwa watu ambao wamewezesha ama wamedhamini tukio hili. Lakini pia tunao Victory English Medium Pre and Primary School. Hawa wanapatikana wilaya jirani ya Biharamulo, ambao wanatoa elimu ya kuanzia chekechea mpaka shule ya msingi, na kuelekea Januari wanazo ofa mbalimbali. Unaweza ukafika shuleni pale kumpeleka mtoto wako aweze kupata elimu iliyo bora. Na mdhamini wa mwisho tuliye naye ni Safari Hii. Safari Hii huyu yeye anahusika na masuala mazima ya usafirishaji ama usafiri. Kama unahitaji kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchi yoyote, basi anaweza kukuhakikishia unapata usafiri wa uhakika na kufika kule unakoelekea. Lakini pia kama unahitaji hoteli pale unaposafiri, basi wewe wacheki Safari Hii kupitia website yao ya safarihii.com. Kama nilivyosema, unaweza kuendelea kushiriki mdahalo wetu kwa njia ya simu kupitia namba 0748 63 20 22. Unaweza ukapiga simu kupitia WhatsApp au ukatuma message na mimi nitaisoma moja kwa moja kupitia mdahalo huu. Basi tunaendelea na mdahalo huu kama nilivyosema, mabibi na mabwana ambao mpo katika ukumbi huu, basi yule ambaye anakuwa yuko tayari ndiye ninaanza naye. Karibu.
Asante sana Mkoji, nakushukuru sana. Kwa majina naitwa Ashiru Fadhili, natokea Mabawe, mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi kata ya Mabawe. Nawashukuru sana Simamia TV kwa tukio hili muhimu kwa maendeleo ya Ngara. Mdahalo hili muhimu sana. Nawashukuru wote waliojitokeza mahali hapa kwa ajili ya kuendesha mdahalo huu ambao ni wa kimaendeleo kwa ajili ya wilaya yetu ya Ngara. Lakini pia niwashukuru watangulizi wetu waliotangulia kutoa mada, lakini pia kuweza kushiriki mdahalo huu. Wameongea mengi na mazuri sana. Inawezekana sina mengi ya kuongezea, lakini nitaongea kwangu. Maendeleo ya Ngara ni muhimu sana, na maendeleo ya taifa letu kama Tanzania ni muhimu sana. Niseme tu ninayo machache ya kuweza kuongezea kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu Ngara, na nitajaribu kubainisha baadhi ya changamoto pamoja na suluhisho zake. Ndugu mtangazaji na mwenyekiti wa mdahalo huu, niweze kusema nitatoa changamoto ambayo naona kwa Ngara kufikia ile Ngara tunayoitaka tunaweza tunazipitia, lakini pia tukiwa na masuluhisho yafuatayo tunaweza kufikia pale tunapopataka. Changamoto yetu ya kwanza ni ukosefu wa uthubutu na utayari wa mtu mmoja mmoja pamoja na viongozi wa halmashauri yetu ya Ngara. Nasema hivi kwa sababu kwanza, nikianza mtu mmoja, watu wengi si wepesi wa kuthubutu. Watu wa Ngara tunaogopa kuthubutu, na hii imesababishia kujikuta tunafanya shughuli moja inayofanana. Kwa mfano, unakuta viongozi au vijana tunajikuta katika shughuli moja ambayo ni ya bodaboda. Wengi tunaogopa kuthubutu katika kilimo na shughuli nyinginezo. Tunajikuta wengi tunathubutu kwenye kilimo tu. Lakini pia nikirudi upande wa viongozi kuanzia wilaya, tarafa, kata, vijiji hadi vitongoji, wamekosa uthubutu na ubunifu kabisa. Ni ngumu wilaya hii kukuta kiongozi ameandaa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya watu wake. Rahisi kwao ni kukusanya kodi, ila sijaona kabisa jitihada zao katika kuboresha uchumi wa watu wao ukilinganisha na wilaya nyingine. Suluhisho: kwanza, tujitahidi kuthubutu shughuli mbalimbali za kiuchumi, tusikariri kazi moja. Tujikite katika kufanya shughuli zenye upekee na sio kukimbilia kazi zinazofanana. Kujikuta soko ni moja, mwisho wa siku kipato kinakuwa ni kidogo. Lakini kwa upande wa viongozi wetu, watoke maofisini na kuja kwa wananchi wa wilaya ya Ngara. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fursa mbalimbali kwa ajili ya watu wake, lakini nimshukuru Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Ngara, Mheshimiwa Ndayisaba George Luhoro anavyoendelea kutoa fursa kwa vijana na watu wake, ikiwemo kwenye kilimo, hasa ugawaji wa miche ya kahawa, lakini pia parachichi. Kwa hiyo niombe viongozi wetu wajaribu zile fursa kuzitoa maofisini na kuja kwa wananchi kuongea nao, kuwajulisha, ikiwemo fursa ya BBT, fursa ya Jenga Kesho Iliyo Bora ambayo inawajenga vijana kuweza kujikita katika uchumi kwa ajili ya kesho yao na familia zao. Mfano, kuna mradi nimewahi kutembelea kule Karagwe unaitwa mradi wa Kopa Ng'ombe Lipa Maziwa. Mtu anakopeshwa ng'ombe na Wizara ya Mifugo, yeye analipa maziwa ndani ya kipindi fulani. Hii tukiipata Ngara itatusaidia kwa namna moja ama nyingine, na vijana watanufaika. Changamoto ya pili, tunayo miundombinu mibovu. Moja ya sababu ya kuchelewa kufika tunakotaka kama Ngara ni miundombinu mibovu, ikiwemo barabara, masoko, kilimo na kadhalika. Barabara za mitaa bado ni tatizo. Kilimo cha sasa kinahitaji mbolea, kinahitaji mbolea kutokana na kukosa barabara, hivyo mazao shambani ni tatizo. Unakuta mtu analimia sehemu lakini barabara za mitaa bado ni tatizo. Unakuta ukipiga gharama ya kutoa mazao sehemu moja kupeleka mbolea shambani linakuwa ni tatizo. Hivyo tukiwa na barabara nzuri na miundombinu mingine ya kilimo, nadhani mkulima mmoja mmoja kwa namna moja ama nyingine atanufaika.
Kwa hiyo suluhisho, viongozi wa serikali za mitaa, halmashauri na serikali kuu wajitahidi sana kusaidia kuboresha miundombinu ya mbalimbali kwa barabara za vitongoji, lakini pia zile barabara ambazo tumezipata kupitia mradi wa TASAF wajaribu kuzibadilisha kuwa barabara za TARURA. Zile barabara zitengenezwe moja kwa moja, tutapata nafasi ya wale tunaolimia mashambani, zile barabara zikuwa tayari kutoa mazao yetu, lakini pia kupeleka zile malighafi zinazohitajika shambani ili tuweze kuendesha kilimo kilicho bora. Changamoto ya tatu tunayoipitia ni ukosefu wa rasilimali watu. Waliotangulia mzee wangu hapa, lakini na kijana mwenzangu wa Mganza amelisemea, tuna upungufu wa wataalamu wa shughuli za kiuchumi, tatizo kubwa la maafisa ugani, na hawa waliopo maafisa ugani wamepatiwa vitendea kazi, lakini bado kufika kwa wananchi inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunapokuwa na Ngara inaweza kutusaidia hawa maafisa ugani kuweza kuwafikia wakulima moja kwa moja. Tayari itatusaidia wale wakulima kujua kile wanachokifanya pale mashambani, na hilo litatusaidia na moja, tutaweza kufikia pale ambapo wilaya yetu ya Ngara inapataka. Suluhisho, serikali iongeze hao wataalamu wa kiuchumi. Najua bado hatujawafikia, unakuta kata moja kuna mtaalamu mmoja, kuna muda unakuta mtaalamu wa kilimo yupo, lakini mtaalamu wa mifugo hayupo, mtaalamu wa maendeleo ya jamii hayupo. Kwa mfano, tuna changamoto ya mikopo kwa vijana. Hii inatokana na sababu kwamba unakuta ile elimu kwa vijana haipo, ila tukiwa na maendeleo ya jamii watatusaidia kuelimisha vijana na ile mikopo itapatikana kwa vijana tulio huku ngazi za chini, hasa makatani na vijijini. Kwa hiyo serikali tusaidia sana tukapata hawa maafisa maendeleo ya jamii walau kila tarafa wakawepo na wakaifikia zile kata zilizoko ndani ya tarafa. Nadhani bila shaka wale vijana watapata ile hamasa ya kuweza kuichukua ile mikopo ya 5% ya halmashauri na tutafikia pale tunapopataka. Changamoto ya mwisho ni matumizi madogo ya teknolojia. Ndugu mwandishi wa habari na mwenyekiti wa mdahalo huu, nitambue kwamba wote mnaosikiliza kwamba tunao changamoto ya teknolojia. Tunajua dunia ukiwa na teknolojia iliyo kubwa, dunia inakuwa ni kijiji. Kwa hiyo ni rahisi kila mtu kujifunza na kuweza kufika tunapotaka. Suluhisho lake ni waombe sana serikali, wadau mbalimbali ikiwemo Simamia TV, mtusaidie watu waijue umuhimu wa teknolojia, waitumie teknolojia ili tuweze dunia kuwa kijiji na watu kujifunza mambo mbalimbali. Baada ya kuwasema haya, nashukuru na niwashukuru kwa mara nyingine kwa kuandaa mdahalo huu, na niwaombe wananchi wa Ngara waweze kutambua umuhimu wa midahalo kama hii, lakini pia niwashukuru Simamia TV. Ni kwamba kupitia hii ni kwamba nyie ni chombo cha habari bora, na niseme wazi kwamba kupitia nyinyi tutaweza kupata manufaa kama wananchi wa Ngara. Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti wa mdahalo.
Nikushukuru sana mwenyekiti wa vijana Mabawe. Unaweza ukaenda ukapumzika, lakini kama nilivyosema, kama mtu alishashiriki haimaanishi kama na pointi nyingine ya kujenga Ngara asiweze kushiriki katika mdahalo huu. Lakini nakukumbusha tu kwamba tunao wadhamini wetu ambao wamewezesha mdahalo huu ambao ni ofisi ya mbunge wa jimbo la Ngara ambayo iko chini ya mbunge aliyeko madarakani kwa sasa Mheshimiwa George Ndaisaba George Ruhoro ama Ndaisaba George Ruhoro amewezesha shughuli hii. Lakini tunao Ngara Avocado Garden ambao hao ni wazalishaji wa miche bora kabisa na ya kisasa ya parachichi, na katika kipindi hiki wanatoa ofa kwa wewe ambaye ni mkazi wa Ngara na mpenzi wa kilimo cha parachichi, basi ukifika kwao unaponunua miche kuanzia 50 kwenda mbele Wanakuagizia popote ulipo ndani ya wilaya ya Ngara. Lakini kwa wewe ambaye uko nje ya wilaya ya Ngara, basi jinsi ya kukuagizia unakubaliana nao kisha wanakutumia, na wamekuwa wakifanya hivyo wakituma sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Lakini tunayo ofisi ya diwani kata ya Kabanga chini ya diwani aliyeko madarakani kwa sasa Mheshimiwa Hafidh Abdalla, ambaye pia ni miongoni mwa wadhamini, na mdahalo huu unaruka mubashara kutoka katika ukumbi wa Alfa Hoteli ndani ya kata yake ya Kabanga. Tunao wadhamini wengine ambao ni Bilomo TV. Bilomo TV wamewezesha shughuli hii kama wadhamini, lakini pia na wao wako mubashara. Tukio hili unaweza ukatazama kupitia TV yao ya Bilomo TV YouTube, wako mubashara kabisa. Lakini tunao Victory English Medium Pre and Primary School. Hawa wanapatikana wilaya ya Biharamulo, na unampeleka mtoto wako kuanzia chekechea mpaka shule ya msingi, na wanatoa elimu iliyo bora. Unaweza ukaingia kwenye website yao, lakini pia unaweza ukamfikisha mtoto wako pale shuleni kwao Biharamulo. Na tunao Safari Hii. Safari hii wao kama nataka kusafiri kwenda nchi mbalimbali, kwenda sehemu yoyote, basi swala la usafiri unawaachia wao, iwe ni kwa ndege, iwe ni kwa kupitia maji ama ardhi, wao wanamaliza masuala mazima ya safari. Lakini pia kama unahitaji pa kulala ukiwa kwenye safari, unawatafuta Safari Hii kupitia website yao ya safarihii.com. Na kama nilivyosema awali kwamba unaweza ukashiriki pia kupitia namba ya simu ambayo ni WhatsApp namba 0748 62 20 22. Na baada ya kuwasema hawa wadhamini tulionao katika mdahalo wetu, basi naenda moja kwa moja kwenu mabibi na mabwana ambao mpo katika ukumbi huu kuweza, ambayo yuko tayari aweze kusogea hapa mbele kwa ajili ya kushiriki. Karibu.
Mimi nilikuwa na
Kwa mara nyingine karibu mzee.
ya mimi kwenye hoja zangu za siku ya leo nataka niongeze hoja ya kiusalama. Hali yetu ya mpaka sio shwari, japo kwa maneno inaonekana mpaka ni shwari, lakini sio shwari. Mpaka wetu unaingiza watu wengi, mpaka wetu unavusha vitu vingi visivyo rasmi, lakini pia kwenye mpaka wetu unaruhusu watu wasio ambao hatuwezi kuwatambua kwa urahisi kwamba hawa ni wajizi, hawa ni majambazi au wa namna yoyote. Nachoishauri serikali iweze kuongeza juhudi za kuweka ulinzi unaoweza kutosheleza, kwa sababu watu kutoka Burundi wanakuja wanaiba, na wengine na Watanzania wako huko huko wanaoshirikiana nao. Kwa hiyo serikali itakapoweka ulinzi mzuri, haya makundi yanakuja kufanya uhalifu Tanzania hayataweza. Hata pia na mizigo inayoingia katika njia za panya haitawezekana. Serikali inaishauri uingiaji wa watu kutoka Burundi, kutoka mataifa mbalimbali sio mzuri, unatusababishia. Ndio maana ukienda kwenye magesti wamewekwa watumishi ambao wengine wanakuja kuangalia hali ya usalama wa nchi, wanaingiza wageni wengi, wanalala humo, wanafanya shughuli zao, wako kwenye magesti na wengine kwenye mabaa, na wengine kwenye mabaa ndio tunaowasema wanavaa manguo yasiyofaa, kwa sababu serikali imeruhusu watu waingie kufanya kazi kwenye baa, kwenye mahoteli mbalimbali. Serikali ichukue hatua. Naishauri serikali kuchukua hatua, wale wanakuja kufanya kazi za mabaa kwenye magesti wapitie idara ya uhamiaji, waweze kukaguliwa na waandikishe vibali vyao ili waingie kwa utaratibu. Lakini tunaporuhusu hivi, miaka 20 ijayo utaona madhara. Ukienda Dar es Salaam Warundi ni rundo, ukienda Mwanza Warundi ni rundo, maduka ya wafanyabiashara yamejaa Warundi, miji yote mikubwa wanafanya, wanauza Singida mahindi, karanga, kabaragara na vitu vingine vyote, wote ni Warundi. Ukiwauliza ulikujaje Dodoma, ulikujaje Dar es Salaam, Ulikujaje Arusha? Ulikujaje Kigoma? Nilipita Kabanga, nilipita Mabawa, nilipita Mgoma, nilipita sijui wapi. Unajiuliza, hawa idara ya uhamiaji wanafanya shughuli gani ambapo wameruhusu Warundi kuja? Tunatoa mfano kwa Kongo. Kongo waliruhusu wageni kuzagaa Kongo. Leo Kongo wanaitesa. Na sisi tunakoelekea Tanzania, Watanzania halisi hawatakuwepo. Leo wako na viongozi wa vyama na wanao serikalini ni Warundi na wengine ni Wanyarwanda, na hao ndio wanaotunga sheria. Na kama wanataka kutunga sheria ni Warundi, wanatunga sheria ni Wakongo, wanatunga sheria ni Wanyarwanda. Hawa Watanzania wazao wanabaki wapi? Shule za misingi zinasomesha Warundi, shule za sekondari na vyuo mbalimbali zinasomesha Wanyarwanda. Serikali yetu imechukua hatua gani kwa watoto wasio raia wanaopata mikopo ya kusoma vyuo vikuu na Watanzania wamekosa mikopo? Serikali, tunaposema maendeleo ni lazima tuanzie maendeleo, tuanzie nyumbani. Kama tukikosa kulinda nchi yetu kwa ulinzi unaostahili, tukaruhusu wageni kuingia kwenye nchi yetu miaka 30, 40, mimi sitakuwepo mimi, lakini watakaokuwepo watakuwa Kongo ya pili. La pili na mwisho, Watanzania nao walio waaminifu wafanye kazi. Wako na Watanzania majambazi, machizi, ni wanyang'anyi, wanashindwa kufanya shughuli zao, wanakwenda kuwapola watu mali zao. Hao nao serikali ichukua hatua. Mwisho kabisa, niwatakie kila la heri ya mwaka mpya. Tumemaliza sherehe za Krismasi. Niwapongeze waandishi wa habari, vyombo vya habari vyote, ITV, Simamia TV na Kwizera na vyombo vingine, na watumishi wote wa serikali na jamhuri yetu ya Tanzania, walimu na watu na wote wanaohusika, niwatakie heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Na umetoa salamu hapo, ulikuwa unakimbia mzee wangu. Umetoa salamu hapo, lakini kuna swala umezungumzia, swala la watu hawa ambao kwa maelezo yako umesema sio raia na wapo katika nafasi mbalimbali, na katika hoja yako umeonyesha ni wanachukua nafasi za wazao. Labda kwa kumalizia tu, labda unaweza ukatupa ushahidi kwamba tunawezaje kuamini kwamba watu hao wapo, hatusipowataja kwa majina.
Ninapozungumza hivi, serikali hatuko mbinguni hapa. Tunaposema mji wetu, kwa mfano mji wa Kabanga na miji mingine, hawa wanaokaa hapa sio kwamba ni matasa, wanazaa watoto wao, sio kwamba hawajabarikiwa na kupata watoto. Hawa wageni wamefika hapa wamezaa, na baada ya kuzaa wamesomeshwa shule za msingi, sekondari, kidato cha sita mpaka vyuo vikuu, na wengine wako kwenye vyombo vya habari vya ulinzi. Sasa habari kwamba ni akina nani, serikali ina mkono mrefu, serikali ina uchunguzi wa aina zote, serikali ifanye ufuatiliaji. Hawa wageni wanaoishi hapa wanasomesha watoto wao wapi? Wanafanya kazi wapi baada ya kumaliza masomo? Sio lazima kwamba ni wataji, serikali inawajua, wanafanya makusudi wenyewe. Idara yetu au idara zetu, niseme kwamba zinapaswa kuwajibika. Mimi na
Asante sana. Asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia moja kwa moja mubashara kupitia Simamia TV na Ilomo TV. Tunaendelea na mdahalo wetu. Tunaendelea na mdahalo wetu baada ya changamoto kidogo. Tunaendelea na mdahalo wetu, na kama tulivyoanza awali, basi shughuli hii imewezeshwa. Tunao wadhamini wetu ambao wamedhamini mdahalo huu, nao sio wengine ni ofisi ya mbunge jimbo la Ngara, Chini ya mbunge aliyeko madarakani kwa sasa ambaye ni Ndaisaba George Ruhoro amewezesha shughuli hii. Lakini tunao Ngara Avocado Garden ambao hawa ni wazalishaji wa miche ya parachichi, na katika kipindi hiki basi kama upo wilayani Ngara ukichukua miche kwao ya parachichi kuanzia 50 basi wanakusafirishia bure kabisa mpaka pale ulipo. Lakini pia kama uko nje ya wilaya ya Ngara wanakutumia, lakini kwa makubaliano ya wewe mteja na wao. Tunayo ofisi ya diwani kata ya Kabanga chini ya diwani aliyeko madarakani kwa sasa, Diwani Hafidh Abdalla, ambaye pia amewezesha shughuli hii. Bila kuwasahau Bilomo TV. Bilomo TV na wao pia wako mubashara, lakini ni miongoni mwa wadhamini ambao wamedhamini shughuli hii, na unaweza kuwatazama muda huu kupitia YouTube yao. Na tunao Victory English Medium Pre and Primary School, hawa wako Biharamulo. Unapeleka mtoto wako kuanzia chekechea mpaka shule ya msingi, wanatoa elimu iliyo bora kabisa. Na kuelekea Januari, basi fika pale Biharamulo Victory waweze kukupa huduma ya mtoto wako unayostahili ama mtoto wako anayostahili. Tunao Safari Hii. Safari Hii wao wanahusika na masuala mazima ya safari. Kama unahitaji kusafiri kwenda nchi yoyote, basi Safari Hii wanakufaa. Na kama unahitaji kulala unapokuwa safarini, basi wacheki Safari Hii kupitia website yao ya safarihii.com. Na unaweza kushiriki mdahalo huu kupitia WhatsApp namba 0748 63 20 22. Na tukiwa tunaendelea pia, kama nilivyosema, mabibi na mabwana ambao tupo katika ukumbi huu, mtu ambaye yuko tayari basi aweze kusogea hapa mbele kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mdahalo huu. Karibu. Simama hapa, najitambulisha, halafu unatoa hoja zako za kuijenga Ngara ya sasa, lakini Ngara mpya pia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Salehe Bashiri, ni mkazi wa Kabanga. Niko mpakani hapa katika kata ya Kabanga, lakini pia nashukuru sana katika mdahalo huu mliouandaa. Cha kwanza kabisa katika mpaka wetu hoja kuu kama alivyotoka kuzungumza mzungumzaji ni moja kati ya kiusalama katika mpaka wetu. Hili jambo tulikuwa tunaomba viongozi walio wengi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais, naona inakuwa ni ngumu sana kusimamia hasa miradi ama mipaka. Tunaona katika mathalani, tuzungumzie katika masuala ya kupata tiba katika vituo vyetu vya zahanati. Ni maendeleo mazuri, lakini baadhi yao wananchi wanalalamika katika vituo vya zahanati. Ukienda kupata huduma katika vituo vya zahanati au sehemu yoyote katika ofisi ya serikali, wananchi walioko katika kata yetu wanalalamika kwa sababu moja, wanachukulia kwenye mpaka huu ni mpaka ambao uko mwisho, yaani ni sehemu ambayo iko mwisho ambayo hata haitambuliki, lakini wanashindwa kutambua kwamba Mheshimiwa Rais jicho lake ni katika sehemu yenye mipaka. Swala lingine kwa wafanyabiashara wa maparachichi, tunaona wengi parachichi zilizo nyingi zinaingia kupita mipaka tofauti tofauti. Sisi ni mojawapo ya raia wema ambao tunaangalia mipaka pia, lakini parachichi nyingi zinaingia kupita mipaka ya pembeni. Je, walioko madarakani katika hizi parachichi zinazopita pembeni wana uhakika gani kwamba parachichi zinazoingia nchini ni bora au parachichi zinazopita pembeni ni nani anayeziangalia? Kwa sababu katika mipaka tuna ofisi ambazo ni mbili, tuna ofisi ya kilimo, tuna ofisi ya mionzi. Watu hao ndio wanahusika na hivyo vitu. Lakini tukitazama sana sana watu hawa naweza kusema wako bize zaidi na kazi nyingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama Mheshimiwa Rais ama anayehusika katika wilaya ya Ngara Aweze kulichunguza hili jambo, kufika katika ofisi zetu na kulitolea fafanuzi kwamba je, vitu hivi vinavyopita pembeni, hasa hiki ni chakula kinachoingia nchini. Lakini pia tukija katika samaki tunazokula katika kata yetu hizi, samaki nyingi zinatoka ng'ambo, na ng'ambo wanakuja wameshakaanga na mafuta yao. Je, tunaamini vipi kwamba mafuta yale ni salama? Wanazunguka humu, Warundi wa kila aina wanazungusha biashara zao, na biashara zao wanazozungusha humu wanapita pembeni na hawapiti katika ofisi husika. Swala lingine nije kwa viongozi wa kisiasa. Viongozi wa kisiasa wamejisahau kuwatetea wananchi wao. Wao wanaangalia maslahi yao, kipi kinachofanyika kwenye maslahi yao. Leo viongozi wanasiasa wote wilaya ya Ngara wamesahau kwamba kuna wananchi huku wanateseka. Yaani yeye analenga maslahi kwamba huko bwana, mwananchi anatokea anamwambia kuna jambo fulani ambalo sio jema. Mwanasiasa yule yule anakuwa mchonganishi katika zile idara. Mwanasiasa anamwambia bwana, kuna jambo fulani sio jema. Mwanasiasa huyo huyo ndo anakuja kuchonganisha wewe mwananchi kwamba fulani ndo kasema 1 2 3. Tunaomba hili wanasiasa, tuko tunaelekea kwenye uchaguzi. Ninachokiomba mimi kuiomba serikali na kuomba wanasiasa, tunaomba wawe waaminifu wanapopata vyeo, wasiende wakamaliza miaka yao mitano, wanakuja baada ya muda fulani ndio wanakuja kukumbuka kwamba kumbe huku kuna wananchi wetu. Yaani wanakuja kujipendekeza mwishoni mwishoni kabisa. Tunaomba hili waweze kuliacha. Swala lingine ni kwa wafanyabiashara wa wilaya ya Ngara, hasa kata ya Kabanga. Wafanyabiashara wengi wamekuwa tumekuwa niseme wakwepa kodi. Walio wengi tunakwepa kodi. Tunakwepa kodi kivipi? Tunakwepa kodi kuangalia, mfano kuna mzee ametoka hapa akasema kuna vitu vinaingia, tuchukulie sabuni zinaingia nchini, zile hazilipi kodi. Lakini kuna mwananchi naye akiona Mrundi halipi kodi, anaona mimi siwezi kulipa kodi. Lakini pia hii ni kazi ya mkurugenzi wa wilaya ya Ngara na ni kazi ya Mheshimiwa Kanali Mathias Kabi DC kwamba je, mizigo ile wanayoingiza Warundi wao wanalipa kodi, hawalipi kodi. Mwananchi wa hapa ambaye anafanya kazi na yeye anaona kama Mrundi halipi kodi, mimi kwa nini nilipe kodi? Sasa hivi waliangalia, kuna njia nyingi za panya zinaingiza mizigo mingi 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 sana ambayo ni salama na ambayo sio salama. Lakini kodi, Mrundi anauza bidhaa hapa, anaenda kutengeneza nchi yake, anaiacha Tanzania haifai. Wanakuja utaambiwa wafanye hata usafi hawawezi, lakini anakusanya maokoto anapeleka kujenga nchi yake. Nchi yako wewe inabaki inafadhaika na Mtanzania halipi kodi. Mbona huyu ameleta sabuni hajalipa, mimi kwa nini nilipe? Na hili swala ni kwa watendaji walioko wadogo wadogo. Tunaanzia kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wote wenye viti wa vijiji, wote hawashughuliki na swala la kuangalia kodi kwa, yaani wao wanakuja mjini hapa na posi zao wanaangalia. Twende vijijini, huko ndiko kuna kodi. Tukianzia kule kuwadhibiti, nina imani hata humu mjini baadhi yao watalipa kodi kiufasaha zaidi. Swala lingine tuje kwa kina mama wajawazito. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa hili amejitahidi. Tumekuwa tukisimamia katika zahanati zetu, wajawazito sasa hivi wanapata haki, akishirikishwa na Mheshimiwa Diwani Hafiz Abdallah. Kwa kweli anajitahidi kusimamia kina mama wanapata haki zao hospitalini, lakini bado swala lipo kwa wale wazee wenye umri wa miaka 60 kwenda mbele. Zile huduma kwa kweli zimekuwa ni hafifu, ni hafifu kabisa, wazee hawapati huduma zinazostahili. Lakini ukienda mwisho wa mwezi anapokuwa ni kiongozi wa hospitali, anapoenda kule kwa mkurugenzi kupeleka taarifa, utakuta amekupelekea taarifa kwamba wametibiwa wazee zaidi ya 100, lakini wazee hawafiki 100. Kwa hiyo tunaomba hili mkurugenzi na DMO walichunguze zaidi. Lakini pia niombe, halmashauri yetu bado ina matatizo. Tatizo la kwanza, narudi kwa watumishi sio waaminifu. Napata kesi nyingi mimi, unakuta mtu anaenda kujenga jengo la serikali, mfano ni hata zahanati, jengo lolote, anatoa fedha zake, anakopa, alafu baadaye kwenye kuja kuomba malipo serikali wanaanza kumzungusha. Pesa ipo, Mheshimiwa Rais anaweka hela, lakini kuna wajanja wajanja wadogo wanataka kuwafanya wale watu kwamba Mheshimiwa Rais hatoi hela. Sasa mimi nataka kusema jambo moja, nikiwa bado niko hai, sitokubali kumwona mtumishi Anafanya kitu ambacho hakifai kwenye jamii, alafu aje kulaumiwa Mheshimiwa Rais na yeye bado amekaa pale. Hapo tutaonana wabaya. Nashukuru sana ndugu mtangazaji wa Simamia TV, na washukuru sana katika mdahalo huu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongezea vyombo zaidi na wadhamini wazidi kujitokeza katika Simamia TV ili tupate changamoto tunazozipata katika wilaya ya Ngara, ili mdahalo uwe mzuri. Na ninaomba wananchi wa Kabanga tuweze kujitokeza kwenye mambo kama haya ili tupate kujua wapi tunaumia, wapi tunafurahia, kwani Ngara ni ya kwetu na Kabanga ni ya kwetu. Matunda tunayoyapata sisi ni kizazi kinachokuja, ni watoto wetu sisi. Sisi kesho na kesho kutwa hatupo, lakini watakaofaidi ni watu wengine. Nashukuru sana na Biromo TV, nashukuru kwa wadhamini wote, asanteni sana.
Lakini kabla hujaondoka Sare, unamaanisha wewe ni miongoni mwa wachangiaji wa hoja, na kuna hoja sijaielewa vizuri hapo. Unamaanisha midahalo hii Simamia TV tuendelee kuiandaa zaidi, au hoja hii ulikuwa unamaanisha nini? Hebu ielezee vizuri.
Midahalo hii ninaomba muendelee kuiongoza zaidi kwa sababu katika wilaya yetu ya Ngara, cha kwanza katika chombo tunachojivunia ni Simamia TV. Mtakapoendeleza midahalo hii mtawatoa watu katika ujinga, maana sisi ni wajinga, hatujaelimika zaidi. Lakini tunapoleta midahalo hii tunatambua kwamba sisi ni watu fulani, tunahitaji kupata vitu fulani, au tunaweza tukazungumza mambo fulani. Lakini mkisema muishie leo tu, tayari tutakuwa hatutasonga mbele. Lakini tunashukuru kwa sababu mpo, muendeleze midahalo hii ili wananchi wazidi kuelimika na wapate haki yao.
Nikushukuru sana, naweza kwenda kupumzika. Lakini pia mtazamaji wa Simamia TV niweke sawa hapo. Kuna neno amelitumia la wajinga. Hajamaanisha Wanangara ni wajinga, ila anamaanisha midahalo hii inaleta elimu kwa wananchi, na ameshauri basi tuweze kuendelea na midahalo hii kwa ajili ya kutengeneza elimu ya wananchi wa wilaya ya Ngara. Lakini mwanzoni nilisema wewe ambaye uko mbali uweze kututumia ujumbe ama kutupigia simu kupitia namba ya WhatsApp ambayo nimeshaitaja, na hapa ninaona kuna ambao tayari wameshatuma message zao, jumbe zao fupi, yani SMS kupitia WhatsApp hiyo ambayo nimeitaja. Naona kuna Ignatio Williamson, yeye anasema kwa wakati huu yuko hospitali ya Murugwanza, alitamani aweze kushiriki katika mdahalo huu, lakini hajaweza kushiriki kwa sababu ana mgonjwa. Asante sana Ignatio. Lakini pia ninaona kuna ujumbe kutoka kwa diwani wa kata ya Kabanga, anasema angetamani kushiriki katika mdahalo huu, lakini amepatwa na dharura ambayo isingeweza kuzuilika, hivyo ndiyo maana hajaweza kushiriki pamoja nasi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani, tunatambua mchango wako, umedhamini mdahalo huu, lakini naamini wakati mwingine tutakapoandaa mdahalo utashiriki, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitoa ushirikiano mzuri kupitia Simamia TV. Tunatambua mchango wako. Lakini kuna mwingine hapa amejitambulisha kwa jina moja, anasema anaitwa Jennifer kutoka Mabawe Mkaliza. Anasema alitamani ashiriki katika mdahalo huu, lakini hajaweza kushiriki kwa sababu ya hali ya hewa. Nadhani hapa anamaanisha hali ya mvua ambayo imekuwepo siku ya leo katika ukanda huu wa kata ya Kabanga na Mabawe. Yuko mwingine pia amejitambulisha kwa jina moja, ameandika anaitwa Tina kutoka Ngara mjini. Anasema alitamani aweze kushiriki mdahalo huu, lakini amepata dharura ya kutembelewa na wageni ambao ni wa muhimu, lakini hawakumpa taarifa mapema. Hao ndio ambao wametuma jumbe hizo.
Ndio, kuna mwingine hapa anaitwa Ajuae Kilomba, anasema anatufuatilia live kabisa akiwa ofisini kwake. Asante sana Ajuae, tunatambua thamani yako kwa kutufuatilia. Asante sana. Na hizo ndizo message ambazo nimeshazipokea mpaka wakati huu, lakini naona muda unakwenda kweli kweli. Tulitamani kila mmoja aliyeko katika ukumbi huu aweze kushiriki. Labda nitoe nafasi ya upendeleo kama kuna mmoja wa haraka haraka ambaye amejiandaa. Basi naona muda sio rafiki. Nipende kumkaribisha mtangazaji mwenzangu kutoka Bilomo TV aweze kusogea hapa mbele, kwa sababu pia wao wametudhamini. Kabla sijafunga mdahalo huu, kama mwenyekiti wa mdahalo huu aweze kusema chochote kwa ambao mpo katika ukumbi huu, kwa wewe ambao unatazama ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, lakini naamini leo waliopo kazini sio wengi. Kwa hiyo niweze kumkaribisha, atajitambulisha kwako, kwa sababu na wao walikuwa mubashara kabisa katika tukio hili. Karibu sana.
Habari zenu mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Margaret Hamisi, ni mwandishi wa Bilomo TV. Kabla ya yote, nipende kuwashukuru na kuwapongeza Simamia TV ambao ni waandishi wenzetu wameweza kuandaa mdahalo huu na kuweza kualika watu wengi kama hao mliowaona, pengine hamjaona, lakini ni watu muhimu sana. Wameweza kujitolea na kuweza kuhudhuria mdahalo huu. Tunawashukuru sana watu wa Simamia TV. Lakini pia sisi kama Bilomo TV walitualika na kutuomba tuweze kuungana nao. Hatukuwa na namna, tuliungana nao ili kuweza kufanikisha shughuli hii. Lakini nina moja pia la kuchangia kwenye mdahalo huu, kama haitakuwa mbaya mtangazaji mwenzangu. Mimi ni mwandishi hapa Ngara, lakini pia kuna changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama waandishi, na moja ni kupitia kazi zetu hizi za uandishi. Mimi kama mwandishi, moja ya changamoto ambazo tunazipitia ni kutokupata ushirikiano. Naposema ushirikiano ni kutoka kwa viongozi au kwa wananchi au pia kwa waandishi sisi kwa sisi. Kwa hiyo mimi kama mwandishi nilikuwa nawaomba viongozi wetu mnaotusikiliza kupitia mdahalo huu ulioandaliwa na Simamia TV, tunaomba sana viongozi wetu tunapokuja kutafuta habari muwe na utayari, maana tunataka tuijenge Ngara yetu kupitia mambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna hospitali zinahitaji, kuna vitu ambavyo vinahitajika kuibuliwa kupitia waandishi. Sisi tunapoenda hospitali tunakutana na changamoto fulani, tunapomfuata mhusika wa pale wengi wanakimbia, sasa tunashindwa kuelewa tatizo ni nini. Lakini kuna idara mbalimbali, mfano kuna idara ya maji, labda kuna barabara, yaani idara ziko nyingi. Sasa kuna hata halmashauri yetu ya wilaya Ngara. Tunaomba sana viongozi wetu msimame na sisi, kwa sababu sisi waandishi ni chachu ambayo tunaweza kuwasaidia kuibua hiki ambacho hata nyie hamkijui. Kwa sababu mimi naweza nikapita hata sokoni nikakutana na changamoto fulani. Kwa hiyo napokutana na hiyo changamoto nitamfuata labda afisa biashara ili anisaidie ni vipi hii changamoto tunafanyeje. Lakini viongozi wetu wengi wanatukimbia, na sisi waandishi huwa hatufeli. Hatuwezi tukaacha kuandika stori yetu au kutoa habari kwa wananchi ili wajue nini kinaendelea. Tunapokufuata tunaomba ushirikiano, na ndio maana sisi tunapokufuata usipokubali tutatoa habari hiyo ili Kwenu viongozi, wananchi na watu mbalimbali, unapopatwa na mwandishi, toa ushirikiano panapowezekana. Asanteni sana, asanteni sana na karibuni tena. Nirudi tena kwa Simamia TV. Mwenyezi Mungu awazidishie hekima na busara na uvumilivu pia. Naposema uvumilivu, mtu mwingine anaweza asielewe. Kuna changamoto nyingi mnazozipitia nyie kama waandishi, lakini Mungu awatie nguvu, muwe na uvumilivu. Asanteni sana.
Nikushukuru sana Margaret kutoka Bilomo TV. Tumekuwa wote kupitia mdahalo huu, lakini kuna aliyekuwa nyuma ya vifaa akishirikiana na timu ya Bilomo TV ambayo imewakilishwa na Margaret, naye sio mwingine ni Mwafrika. Amehakikisha kwa kushirikiana na timu yake basi mdahalo huu unakufikia wewe ambaye haujafanikiwa kufika katika mdahalo huu. Lakini kama nilivyosema tangu mwanzo tulipoanza mdahalo huu, tumekuwa na wadhamini ambao ni ofisi ya mbunge wa jimbo la Ngara kupitia mbunge aliyeko madarakani kwa sasa Ndaisaba George Buhoro amewezesha tukio hili. Lakini pia tunao Ngara Avocado Garden ambao wao wanazalisha miche ya parachichi, na ukinunua miche 50 kwenda mbele, basi ukiwa ndani ya wilaya ya Ngara usafiri ni bure mpaka kwako. Na miche yao pia ni ya kisasa na wanasafirisha mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Lakini tumekuwa nao safari hii wao wanahusika na masuala mazima ya safari. Kama unahitaji kusafiri kwenda nchi yoyote, basi safari hii wao wanamaliza kila kitu. Na kama unahitaji kulala wakati unasafiri, watafute safari hii kupitia safarihii.com ambayo ndiyo website yao. Tumekuwa nao Bilomo TV ambao kama alivyoeleza Margaret wamedhamini, lakini tukio hili limeruka mubashara kupitia Simamia TV pamoja na Bilomo TV. Na tumekuwa nao pia Victory English Medium Pre and Primary School ambao kiukweli kuelekea Januari ni vyema ukafika pale kuweza kupeleka mtoto wako apate elimu anayostahili. Na shukuru wadhamini wote ambao wamewezesha shughuli hii, na kama ikitokea siku tukaandaa mdahalo mwingine, basi tunaomba msisite kutuunga mkono, kwa sababu tunafanya haya yote kwa ajili ya kuijenga Ngara iliyo bora. Hatufanyi haya kwa chuki, hatufanyi haya kwa kumwonea mtu, bali tunahitaji kuiona Ngara iliyokuwa mpya. Ulikuwa na mimi Anko G ambaye nimekuwa na wewe katika mdahalo huu moja kwa moja au mubashara kutokea katika ukumbi wa Alpha Hoteli. Naamini kuna jumbe nyingine zimeendelea kuingia hapa, lakini kwa sababu ya muda na kuna nyinyi ambao umekaa katika ukumbi wetu mlitamani muendelee kuchangia, lakini panapo majaliwa tutapata nafasi ya kuandaa mdahalo mwingine na tuweze kushiriki. Lakini tu siku ya leo sijajua ni hali ya mvua ama imekuwaje. Watu wamefika ukumbini kwa kuchelewa, tumeanza kwa kuchelewa, na ndio maana basi hata nafasi ya kuzungumza imekuwa ni ya watu wachache. Lakini tutakapoandaa mdahalo mwingine, basi tunapotangaza saa 9, basi muweze kufika saa 8 ili saa 9 tuanze shughuli yetu. Tulitamani tuanze saa 9 kamili, lakini tumeanza kwenye saa 10 na madakika juu. Kwa hiyo tumekuwa nje ya muda kabisa. Basi baada ya kusema hayo, ni kushukuru wewe ambaye umetazama tukio hili mubashara kutokea hapa, na tutakutana wakati mwingine tutakapoandaa mdahalo mwingine panapo majaliwa.